Mtazamaji hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Damian Evans. Familia ya marehemu Isiah Cheluget imejitokeza na kukiri kwamba imekuwa na mazungumzo na serikali kuhusu mzozo wa shamba lao la ekari 5800 lililo katika eneo la Sogoo, Narok Kusini. Wakizungumza na wanahabari, familia hiyo imesema kwamba imekubali kuliuza shamba hilo kwa serikali ili kuligawanywa miongoni mwa maskota wanaoishi kwenye shamba hilo. Anajiri huku familia hiyo ikikanusha uhusiano wote na Moses Kipkirui Cheruiyot aliyedai kwamba ni mmoja wa watoto na kuwa angeelekea kusitisha uuzaji wa shamba hilo. Ken Geshuhi anaarifu.
Familia ya aliyekuwa mratibu wa mkoa wa Nyanza marehemu Isiah Cheluget imejitokeza na kukiri kuwa imekuwa ikifanya mazungumzo na serikali na wapo tayari kuuza shamba lao la ekari 5800 Narok Kusini ili kutoa makao kwa familia 600 za maskwota wanaoishi humo.
Just as His Excellency the President stated, we are in engagement with the government on this matter, and we have already made an offer to sell the land to the government to settle the squatters.
Taarifa hii ni baada ya Wakenya kutilia shaka matamshi ya rais alipozuru Narok mapema wiki hii yaliyoonekana kuashiria kuwa alizungumza na Cheluget ambaye kwa sasa ni marehemu, ikibainika rais alimaanisha familia yake.
Maneno ya shamba ya Cheluget, tumeita Cheluget, tumeketi chini na yeye, tumekubaliana hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tugawie wale wako pale waendelee na kuishi hapo.
Hata hivyo, mjadala huu umeweka wazi msukosuko ambao umekuwa ukikumba familia ya marehemu baada ya Moses Kipkirui Cheruiyot ambaye anadai kuwa mwanawe marehemu kujitokeza na kusema kuwa hana habari ya mazungumzo hayo na hata kutishia kuelekea mahakamani.
Ninaona ni uongo because sisi kama familia hatujapata ripoti yote, hatujui ni nani anaongea na rais, hatujui. Na watu tu waendelee kuishi kwa shamba mpaka tumalizane na hii story. Rais atakapolipa ama serikali atakapolipa familia yetu, tutakuwa tumemalizia. Jumatatu inaenda kotini kusimamisha malipo ya hii shamba mpaka tumalizane mambo ya family kwanza.
Wanawe Cheluget wamesisitiza kuwa Moses Kipkirui Cheruiyot sio mmoja wao na semi zake haziashirii msimamo wa familia.
Rais aelewe ya kwamba kuna watu wengi na tumeenda kotini kwa mambo ya succession, tuone ni nani atasimamia, atakuwa signatory na atasimamia mpaka tukwae shamba tukiwa watu wote.
Therefore, wish to ask the members of the public to ignore any other persons purporting to speak on behalf of the family.
Ngeshuhi, KTN.
Nam, tukisonga mbele ni kwamba kiongozi